Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa siku ya leo ni gazeti la Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inasema Simba yatamba kuimaliza Gendarmerie. Na habari nyingine inasema APR matumaini kibao shirikisho. Mzimu wa wema wa mwandama Zari. Habari kamili katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema wakongwe chipukizi timu ya riadha ya Madola Kenya. Habari nyingine katika gazeti nasema mambo ya hivyo ujio wa FIFA. Tuni gazeti la Habari Leo na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga Fit, Yanga Sports Club full mzuka. Ujumbe wa FIFA kuanza kutua daa. Na habari nyingine nasema Zari achukizwa na wanaomchimba. Tuni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari hizo kubwa. Na habari nyingine nasema Simba kujihalalishia Mwarabu leo. Na habari nyingine nasema Masau ampapasa kifaru Manungu, ni baada ya Ruvu Shooting kushinda huko Manungu kwa goli 2-1. Gazeti la Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Balozi Seif amwaga zawadi za milioni 5.3. Polisi yashindwa kuitia pingu Miembeni City, ligi kuu ya Zanzibar. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba bado kufyatua tu, yakamilisha mkakati kuipiga Gendarmerie leo. Na habari nyingine katika gazeti inasema Aslay apata dili Ulaya. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yafanyiwa fitna Shelisheli. Ni fitina gani basi hizo? Nunua gazeti lako hili la Mwananchi ujue hizo fitina ambazo wamefanyiwa huko Shelisheli. Simba yaanika silaha za kuang'oa Djibouti. Na habari nyingine nasema mkuu majeshi afunguka madola kuondolewa kambini. Gazeti Nipashe katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kuendeleza mauaji Djibouti ni ili kujiimarisha kuwavaa Waarabu katika mashindano ya kombe la shirikisho Afrika. Na habari nyingine katika gazeti nasema Magufuli Infantino kuteta kesho kutwa. Na habari nyingine nasema Hazard anaweza kuondoka Chelsea. Hilo ni gazeti au gazeti Uhuru leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema wajumbe 70 FIFA kutua leo. Na habari nyingine nasema Simba kukamilisha hesabu kimataifa, Yanga wakutana na joto kali. Dr. Matuzia afungiwa Tasma. Gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba na Yanga zatahadharishwa. Simba na Yanga zatahadharishwa kuhusiana na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ligi ya Bundesliga kubadilishwa. Kubadilishwa namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Jamhuri ujue vizuri kwa undani. Mama Afrika alipewa uraia wa ulimwengu. Gazeti mahususi kwa habari za michezo hili ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema kisa Yanga, Pierre awapiga memo Simba. Wajizatiti kuwasambaratisha Wajibuti leo. Habari nyingine nasema Yanga yapeta Shelisheli. Wapata mapokezi ya kistaarabu, wachezaji wafanya mazoezi kisayansi mitaani. Haya, habari nyingine katika gazeti inasema Manula atenguka mkono. Msajili ajichanganya adhabu ya Matuzia. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele ikimwonyesha Manula hapo akiwa amefungwa bandage akiwa amening'iniza mkono wake. Sasa hatujajua kama leo ataweza kucheza, japo inasemekana kwamba ameteguka tu eneo la kidole, kwa hiyo huenda akacheza, lakini hatujakuwa na uhakika kama atacheza ama namna gani. Upande wa mwisho gazeti hili ni gazeti Dimba, gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inayosema uhakika Mourinho naye kutumia makombora kuiua Sevilla. Uhakika wa nini juu ya Pogba? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani. Ronaldinho kufanya ziara kuaga mashabiki. Na habari nyingine nasema Ballack aiponda Bundesliga aifagilia EPL. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbappe kiroho safi PSG. Ni gazeti la Bingwa.
Basi kwa magazeti hayo, hapo ndipo tunahitimisha habari za michezo magazeti leo tarehe 20 mwezi wa pili 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, magazeti kila siku, usisahau kusubscribe chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza kufika katika chaneli yetu hii. Asante sana na Jumanne njema.